Jioni. Chama cha wamiliki wa vilabu na vyumba vya burudani nchini PERAK kimepinga sheria mpya ya shirika la kupambana na matumizi ya dawa za kulevya NACADA kutaka kudhibiti matumizi ya pombe katika vilabu. Kulingana na viongozi wa chama hicho, sheria nyingi zinazotolewa na NACADA zinalenga kuathiri utendakazi wa vilabu, huku wakilaumu shirika hilo kwa kuunda sheria bila kuhusisha washikadau. Wamezungumza haya wakati wa kutia sahihi mkataba wa maelewano unaolenga kukubalia chama cha burudani na muziki kuwa wakala wakuu atakayekusanya ushuru wa burudani kwa wanachama wa PERAK kote nchini.
Sawa.
Tuko anahesabu sadaka.
For this particular purpose. So I think it's important for you to.
NACADA can't just wake up and say these are the policies, this is what we, it has to be underpinned by either a law, by an executive order from the president, a cabinet, something. We don't have that. We are also living in a free society. Sana sana, having a government that thinks that they are everybody's father and mother sometimes is not right. So let us just see. We already have plenty of laws that cover people, and the issue has always been implementation in my position.
We thought it wise, instead of going ourselves one-on-one, sending our licensing officers, why don't we incorporate PERAK? PERAK knows its members well, and it's easier for them to operate on that direction. Then we can come into an agreement. They give the PAVRIS their funds, and then PAVRIS can go on arranging themselves on how they can do their distributions.